Hivi wewe ni kiumbe gani usielewa? Nimekuambia siwezi kurudi mpaka nitimize kazi yangu.
Kimondo, Kimwaga sasa hivi yupo kwenye ulimwengu wa giza, na hii unaisababisha wewe hapa. Unajua fika mwanamke wa kwanza alifariki, kwa sasa yupo na mwanamke mwingine. Yote haya ni kwa sababu yako, umekuja kuingilia kazi yangu. Hiyo yote unajua kabisa Kimwaga hanayo hazina ndani ya mwili wake. Sasa wewe ulivyokuja kuingilia, unategemea hiyo hazina tutaipataje? Au unataka kumiliki ulimwengu peke yako?
Kisura, acha wivu wa mapenzi.
Hivyo unajua fika mapenzi sio yalionileta huku. Huku nimekuja kufanya kazi. Kazi ndio ilionileta huku, na kazi hiyo wewe ndio unaifanya iwe ngumu.
Usikilize Kisura, naomba urudi ulipotoka, rudi kuzimu, la sivyo yeyote atakayeingilia hii kazi nitamfinyanga.
Unataka niondoke? Sasa sawa, mimi naondoka, lakini kaa ukijua vita yangu na yako haijaishia hapa.
Bwana Mchachu,
Ndio bosi.
Na nakumbuka nilikuahidi kwamba nitakukabidhi mjengo.
Ndio.
Mjengo nauona?
Ndio nauona bosi.
Hii nyumba kuanzia leo ni mali yako.
Kweli?
Kama nilivyokuahidi.
Kweli bosi?
Ndio. Sema siara.
Kweli nyumba hii yote inamiliki mimi?
Yote ya kwako hivi.
Sijui hata nizungumze vipi. Ila kwa hichi ulichokifanya uko serious. Kama unasema mjengo wote huu ni mali yangu mimi, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposema asante bosi.
Sawa sawa.
Na napenda nikuahidi kitu kimoja. Nitakufanyia kazi yako kwa uweledi jinsi unavyotaka wewe.
Sawa sawa. Sema sasa ninachokitaka. Naomba uwe mwaminifu kama mimi nilivyokuaminifu.
Kiukweli bosi, mimi sina mengi ya kusema.
Sawa.
Ila utakachoona kwangu ni vitendo tu. Na naahidi sintokuangusha. Nitakufanyia kazi zako kadri unavyohitaji wewe.
Nashukuru kusikia hivyo. Sasa Mr. Mchachu.
Ndio bosi.
Naona muda unazidi kwenda. Kwa hiyo naomba nikuache, maki na kazi nyingi za kufanya.
Sawa.
Nikuache kwenye mjengo wako, relax ule bata nini? Unajua?
Mimi na sifa zangu.
Basi haina shida bosi, nikutakie mchana mwema na nikuombee majukumu mema.
Na kwako pia.
Asante.
Mwandalo, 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 Mwandalo. Kwa sasa umefunguliwa, nenda ukaishi, ila akili yako haitakaa sawa daima.
Mambo mzima. Hivi unajisomea kweli au muda wote umekaa na makatuni tu? Eh?
Nitasoma. Unapendelea kuwa Lima.
Nawapenda wote bana. Mambo. Uko poa?
Hujasikia kelele zote za mwizi? Kuna dada kaibiwa huko, hujamsikia, hujamuona? Ha? Huyu vipi? Jomba anaongea na wewe. Twende, twende, twende. Twende unipeleke. Inuka.
Umeona? Kwa sababu yote yaliyotokea mpaka sasa hizi, ni kweli namshukuru Mungu na haswa nakushukuru wewe rafiki yangu.
Mazingira yenyewe ndo haya, si ndo town yenyewe umepaona.
Siona mwanangu kabisa vitu ni wewe kwa Da, mwanangu mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Ndio maana nilikuwa nakushauri kwamba tuje town huko.
I say
Si unaona mwenyewe kazi zinavyoenda.
kweli kweli.
Hela unaiona na mtoto bado upo naye.
Ni kweli. Hakika mwanangu. Hakika.
Hapo. Hapo, hapo. Hapo.
Wapi?
Hapo.
Yuko wapi sasa? Hi? We chenga eti?
Kiukweli sina budi kusema kwamba nakushukuru na Mwenyezi Mungu akujalie sana mwanangu.
Jamaa kweli chenga ile eh? Emtembea huko.